Mhashamu Baba Askofu, ninashukuru sana tena sana kwa kazi zote nilizoziona hapa. Mmenipa wakati mgumu kukaa na Chalamila. Mheshimiwa Chalamila bwana, wakati tunaimba nyimbo yeye anahama sana. Kuna wakati unamwona anaimba kama besi, na unajua ukiwa unaimba aliye jirani yako unataka kumsupport uimbe na yeye. Mmeimba mstari mmoja ameshahama sauti ya tatu. Kwa hiyo ikabidi niwe namwangalia Mama Makinda, yeye anawezaje? Nikagundua mama hata amwangalii, yuko bize na kitabu. Ninawashukuru sana kwa mwaliko huu. Ninaamini Mungu atupe uzima na afya njema. Kama Mungu atatupa uhai na afya njema, kongamano linalokuja la sita lililotangazwa kufanyika Arusha, nataka niwahakikishie nitafurahi sana na mimi nikialikwa, na kwa niaba ya serikali tunawatakia kila laheri wale wote mliosafiri kutoka mbali, Mungu awarudishe salama. Na nawashukuru sana sana mababa askofu wote saba mliotupa baraka kwa namna ya pekee. Wakati mnatoa baraka hapa, tulikuwa tunajaribu kuangalia. Mlivyosema wa Dar es Salaam, Chalamila akasimama. Mlivyohamia Mbeya akasimama. Nikamwambia sasa wewe utamaliza baraka zote, maana kila mahali upo. Lakini nilidhani ni yeye tu. Wakati mmesema Mbeya na Mama Makinda na yeye akasimama, kwa sababu na yeye yuko Dar es Salaam, yuko Mbeya. Nikasema na mimi nisipunjwe. Mlivyosema Dar es Salaam nikasimama, na baadaye mlivyosema Geita na mimi nikasimama ngoma draw. Nawashukuru sana, nawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana. Asante sana Baba Askofu.